Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikia maneno haya ambayo ninataka niachilie kwako wewe mwenyewe, na si maneno mengi, ni maneno tu machache. Bwana Mungu anakutakia nini? Kaa chini baba. Sasa ninaomba usimame na miguu yako ili tusome mistari hiyo mitano na tumalize ujumbe ambao Bwana aliyoweka ndani mwangu, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na ninaomba useme maneno hayo kwa kinywa chako. Tuko mstari wa namba 16 mpaka mstari wa namba 20. Tunaanza kusoma pamoja. Inasema namna gani? Akaenda.
Hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome.
Simama tu hapo, rudi hapo. Wacha, ni hapo. Ilikuwa desturi yake. Angalia tu mwenzako, mwambie desturi yako na Mungu iko aje? Sijui amekwambia namna gani, lakini mwambie hata sisi tutakuwa tunaangalia. Amen. Biblia inasema si ati aliingia siku hiyo, hiyo ndio ilikuwa desturi yake. Na huyu ni Yesu mwana wa Mungu, na wakati ameingia pale, kuna maneno matamu yako huko mbele. Na ninasema hivi, haya maneno tunayoyaongea jamani, si ya Kapernaumu, lakini ni ya Nazareti. But Nazareti ukikataa hiyo maneno itawenda wapi? Kapernaumu. Okay, akasimama ili asome. Twende 17. Inasema namna gani?
Akapewa kitabu cha nabii Isaya, akakifungua kitabu, akapata mahali palipoandikwa.
Aha, palipoandikwa. Sasa ninataka ujue hivi ya kwamba Biblia si yote, lakini angalia mahali ambako pameandikwa maneno ya kukusaidia, maneno ya kujenga mwenzako. Maana yako wakati amepewa kitabu, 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 jamani, amepewa kitabu. Wewe Tijajeni, shika hii kitabu, nataka ufungue utuletee neno. Nasema nena neno la kutia wengine moyo. Alitafuta, akatafuta mpaka akaenda, na vile alivyoenda akafungua chuo cha nabii Isaia mlango wa namba 61 mstari wa namba 1 na namba 2, palikuwa maneno ya kutia kanisa la Nazareti nguvu.
Amen.
Simama tu hapo. Sasa songa mstari huo mwingine, naomba uangalie mzuri, inasema namna gani? Na ni Yesu mwenyewe, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia ufungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, na kuwaacha huru waliosetwa. Jamani, katika hali hiyo unapoangalia sana, ilikuwa mambo manne na ya tano ndio ninataka iwe ndani mwako. Huyu baba wetu wa mbinguni aliwaangalia watu wa Nazareti na akajua watu hawa ya kwamba wao ni maskini, lakini Bwana ako na habari njema. Bwana anajua, Bwana anaelewa. Wewe usijali watu wakuite maskini, hata Bwana anajua wewe ni nani maskini.
Katika ibada hii Bwana amekuja na habari njema. Nina imani kitambo tufunge mwaka huu, kuna ushuhuda utashuhudia. Maana yake kuna mahala Bwana anakuondoa, na kwa sababu anakujua hali zote, janga zote, Bwana anajua. Ngojea, Bwana atakutendea. Hiyo ni hatua namba moja. Umaskini wako Bwana anauelewa. Hatua ya pili, kitu alichojua ni ya kwamba kuna watu wamefungwa na Bwana atafanya nini? Atawafungua. Ni nini hiyo imekufunga? Nasema utafunguliwa. Leo tuko na Amo kutoka Amerika, mtoto yako anaenda. Hata nawe siku ingine utafurahia ukipanda ndege, sababu inawezekana. Kuna mambo imekuwa ngumu ngumu, lakini ni raja kuyalegeza katika jina la Yesu. Bwana anawatangazia kufunguliwa wale ambao wamefungwa. Hebu sikia ya tatu, nasema Bwana anajua umekuwa na upofu, hauoni. Acha nitumie mke wa Mwathani ni aramenya nduonaga, lakini Bwana kuna kitu anachotaka uwe nacho, na nina imani tukimalizia utafurahia mambo haya, ni ya kwamba neno la Mungu limesema ya kwamba na wale ambao ni vipofu wafanye nini? Wapate kuona tena. Hii muda kidogo ambao shetani amekufunga, natangaza kufunguliwa kwako, natangaza kufunguliwa kwako. Kama huoni utaona. Bwana kuna mpango mzuri yako nao kukuhusu. Ngai, hii ilitoka wapi? Ngojea hiyo sauti, sababu wakati umefungwa huoni, lakini ninasema utaona tena. Amen. Ya mwisho nayo inasema namna gani? Kuwaweka huru, kuwaweka huru wale waliosetwa. Labda hii ni Kiswahili ngumu. Kuna mtu muko naye, lakini akili imefanya nini? Imefungwa. Yeye hajuagi.